Inaitwa Magufuli Bus Terminal ama stendi ya Magufuli. Hii ni baada ya uzinduzi ambao umefanyika juzi, huku Waziri Jafo akipendekeza kwamba stendi hii iitwe stendi ya Magufuli, na Rais Magufuli amekubali stendi hii iitwe kwa jina lake, lakini akitoa condition ambazo angetamani kuziona zikifanyika ili jina lake liwe limetumika kwa uzuri. Miongoni mwa mambo ambayo Rais Magufuli ameyasema ni kwamba kitendo cha stendi kuitwa stendi ya Magufuli, yeye anakuwa kama balozi, na sasa anatamani kuona wanyonge wakiwa wanufaika na stendi hii, tofauti na vile ambavyo pengine watu wengine walitarajia kuona kwamba stendi imekuwa ni ya kisasa, basi wamachinga hawatapata fursa. Lakini Rais Magufuli ameagiza ya kwamba wamachinga wanapaswa kunufaika na stendi hii, kwa maana ya mamalishe na wale wafanyabiashara wadogo wadogo. Rais Magufuli amesema uweke utaratibu mzuri maalum ambao utawezesha wao kufanya biashara zao hapa bila ya kubugudhiwa. Lakini pia hata bodaboda, Rais Magufuli amesema atamani kuona kuna eneo ambalo bodaboda watakuwa wanapaki bodaboda zao na shughuli zao ziweze kuendelea kama kawaida. Moja kati ya mambo ambayo Rais Magufuli aliyasema kwa haraka haraka nikimnukuu, anasema stendi hii itakuwa na mabasi 3454 ambayo itakuwa yanahudumiwa, lakini pia kutakuwa na mabasi 1000 ambayo itakuwa yanalala hapa, lakini pia kutakuwa na magari madogo 280 ambayo itakuwa yanaweza kuegeshwa hapa, na akasema na uhakika patapatikana pia sehemu ya kuegesha hata boda boda, huku akisisitiza kuhusu umuhimu wa wafanyabiashara wadogo wadogo kunufaika na stendi hii kwa kupewa fursa ya kufanya biashara zao. Baada ya uzinduzi ambao tayari Rais Magufuli ameufanya, stendi imeanza kutumika rasmi na sasa sio tena Ubungo kama ambavyo watu wengi walikuwa wamezoea. Sasa ukitaka kusafiri kwenda nje ya Dar es Salaam, sehemu ambayo unapaswa kufika kwa ajili ya kupata mabasi ni hapa stendi ya Magufuli. Shughuli zinaendelea kama ambavyo unaona hapa nyuma yangu. Unaona magari yakiwa yanaingia na kutoka, abiria wakiwa wanaendelea kuingia na kutoka, kila mmoja akitafuta sehemu ambako gari yake ipo ili aweze kusafiri. Na uzuri hapa, kila sehemu kuna mabango ambayo yanaonyesha kabisa kwamba hapa watu wa Kigoma wanatakiwa kusafiri, magari yako hapa, kanda ya Ziwa magari yao yako hapa, kanda ya Kusini magari yao yako hapa, kaskazini. Utaratibu uko vizuri. Kuna maeneo kwa ajili ya kufanya shughuli za kibiashara, huduma.